Ezekieli 33:6 na 7. Nasema hivi, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israel, basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Umesikia hichi kitu? Angalia madhara makubwa mlinzi asipotimiza wajibu wake. Anasema mlinzi akipewa jukumu alifanye, akiona upanga anatakiwa aje akemee, kuna hatari. Akinyamaza ule upanga ukaja ukawapata wale watu ambao walipaswa kukemea, damu yale watu waliopatwa na upanga haitadaiwa kwao. Inadaiwa kwa nani? Kwa mlinzi. Ni watu wangapi Hashem unajua ni walevi kwenye kampani yako na umewaacha hujawaambia ukweli? Ni watu wangapi unajua ni wazinzi na hujawaambia ukweli? Ni watu wangapi unajua kabisa hawa hawajaokoka na unawaremba remba? Maana wakifa wale unadaiwa wewe. Inachukua nini kuoneka kwenye status? Jamani, siku tulizopo ni za mwisho. Tubuni dhambi zenu mkaishi. Kuna maisha baada ya hapa. Mimi nimemaliza. Okokeni mtubu dhambi. Unapungukiwa nini? Kwa nini hawajui kama dhambi ni dhambi? Wanajua. Kama hawataki hawataki tu. Neno langu halitabadilisha. Mungu hasemi hivyo. Anasema wewe ni watcher, kazi yako usikie sauti yake alafu onya. Isho kubadilika ni ya kwao. Isaya 62:6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na ukimya. Nimeweka walinzi juu ya kuta za nini? Ya Yerusalemu. Alafu so kumbe mlinzi hapaswi kunyamaza, anapaswa kupaza sauti wakati wote. Kazi ya mlinzi ni kupaza sauti wakati wote, hapaswi kunyamaza. Wewe mbona unanyamaza? Wewe mbona unanyamaza? Ni kwa sababu umesahau wajibu wako. Amen. Haya, tuangalie kitu kingine hapa. 4:13-17 Danieli 4. Danieli 4. Tutasoma mstari wa 13 na mstari wa 17. Yaani tutasoma mistari hiyo miwili tu, 13 na 17. Hatutasoma 14 kuendelea. Nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mkamilifu, ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni. 17. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa mtakaye, tena huwatawaza juu yake aliye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Naomba nirudie. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa mtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. So kumbe mlinzi ana mamlaka ya kuamua nani awe na nani asiwe. Imagine anasema hukumu imepewa nani? Walinzi. So mlinzi anayeombea nchi ana uwezo wa kuamua nani atawale nani asitawale. Watanzania kazi yao ni moja tu, wanaombea vifo muda wote, viongozi wafe. Huu ni uzembe wa hali ya juu. Nani kakwambia kazi ya mlinzi ni kuombea vifo? Kazi ya mlinzi ni kueleta sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni ipi? Sasa hivi ili uonekane nabii wa ukweli Tanzania, tabiri vifo. Kiongozi fulani atakufa, kiongozi fulani atakufa. Utaonekana nabii wa maana sana kipindi hiki. Nani kakwambia Mungu anaamua hivyo? Mungu anataka usikie sauti yake uje useme. Wanadamu mmepambana kwa akili zenu imeshindikana. Sasa ni wakati wa kusubiria nini? Bradiga_sataya. Watu wako vizuri kwenye kuimba M29. Wanaimba M29. Watu walikuwa vizuri kwenye kuimba D9, lakini watu wanakuwa wazito kuimba Bradiga_sataya. Hapa tunatamani Mungu aje afanye, wakati Mungu hamjamkuza, mmekuza mambo yenu. Never. Mtaendelea kukanyagwa, kutawaliwa na watawala waovu hawa mpaka nchi nzima itakaposema tunahitaji msaada kutoka juu. Tofauti na hapo, msitegemee mauti yoyote. Hafi kiongozi yoyote. Eti kwa sababu maombi yenu, hafi kiongozi kwa sababu maombi yenu. Kiongozi ataondolewa kwenye nafasi yake ya utawala pale ambapo watu wote wamekuwa na nia moja tu, tunataka msaada kutoka juu, basi tunamtaka Mungu. Na kama mlivyosambaza Na kupromote mavitu yenu haya ya M29, D9, msambaze na Bradiga_Sataya, Mungu apate utukufu. Na ndio maana watu wanasubiria Nabii Dennis, mtabiri vifo vitokee. Havitokei, nimevizuia. Nimevishikilia vifo visitokee. Naamua nani aondoke nani asiondoke kama watcher. Ame watcher na mamlaka rohoni. Biblia inaniambia tunahukumu sisi. So nimezuia vifo vya watu mpaka nchi nzima. Tuwe na lugha hii, Bradiga_Sataya, Bradiga_Sataya, msaada kutoka juu. So mnategemea kuzika, hakuna kuzika. Viongozi hawatuziki kwanza. Wimbo ni mmoja tu, msaada kutoka juu. Ikitokea hiyo, mimi namwambia Bwana, sasa waweza kuamua haki yako iweze kutawala na maamuzi yako katika nchi yadhihirike. Tofauti na hapo, we are praying still, mukerwe mpaka mtakapoimba nini? Bradiga_Sataya. Tutakapoanza kuvaa ma t-shirt yameitwa Brad, yameandikwa Bradiga_Sataya, Mungu mbinguni anasema sasa najua mnaniita wanangu. Lakini huko tu hapo umeshikilia bia Bradiga_Sataya, una dhambi tu Bradiga_Sataya haiji. Alafu hukumu yenu ni mbaya, mnataka tu watu wafe, watu wafe. Mungu anasema hafurahii vifo vya wenye dhambi. Mungu anataka watu wabadilike, wajue yeye. Yenyewe mnaombea wafe, wafe na dhambi zao, wataenda motoni. Sasa hizi nafsi hai za Mungu. Oh, wametenda ubaya, wapatwa na ubaya. Hiyo ni wewe na roho mbaya yako. Mungu wasamehe wabaya na wapa rehema tena. Kwa hiyo mlikuwa mnasubiria vifo na nini na nini, havitatokea mpaka mtakapojua ya kwamba Mungu ndiye anayepaswa kuombwa juu ya namna gani nchi inapasa kwenda. Mihemko haifai. Natukana watu tu, mnatamani watu wafe. Yani mimi na, yani fulani akifa nitasherehekea. Who are you? Who are you? Nataka viongozi wafe usherehekee. Angekuwa mama yako ungesherehekea? Je, wanafanya mazuri? Hawafanyi mazuri. Kwa nini usiombe Mungu akaamua? Kwa nini uombe vifo? Wewe ni mwema. Mungu akikupima na wewe ni mwema unafaa. Sio leo tukuombee ufe kwa sababu ni mzinzi na ni muongo na ni mlevi. Tukuombee na wewe ufe. Inakaa sawa? Tunahitaji msaada kutoka juu, tumechoka. Utawala hauko vizuri huu. Tunahitaji Mungu atusaidie, lakini lazima wote tuimbe wimbo mmoja, msaada kutoka juu. Basi ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia toka mbinguni, alafu nasamehe dhambi zao. Cha pili, naiponya nchi yao. Haya, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watchers, watchers, sio wote, watu wangu walioitwa kwa jina langu, watchers. Mko wapi watchers? Melala. Apostle, namuuliza mtu mmoja kwa niaba ya wote kanisani. Apostle, ushawahi kufunga maombi maalum kwa ajili ya kuombea Tanzania tu? Yaani umefunga leo mfungo huu ni kwa ajili ya Tanzania tu. Umewahi? Unaona sasa? Unaona sasa? Hamna chochote, mazoea tu. Hajazama rohoni, miemko. Alafu naye anataka mamlaka iamue. Kijana, rudi wapi tena? Rudi Adulam. Lazima arudi Adulam. Akamtafute Mungu upi Adulam. Nataka tu misiba ya kitaifa, misiba ya kitaifa ili iweje? Wakifa mfumo ni ule ule. Kinachotesa nchi sio mtu, ni mfumo. Kipindi cha Kikwete watu walikuwa walalamiki. Kipindi cha Magufuli watu walikuwa walalamiki. Kipindi cha Mama Samia watu walalamiki. So shida ni watu au shida ni mfumo? Sasa Mama Samia afe, Mama Samia afe, akifa. Akifa ndo mfumo umebadilika? Bado mfumo haujabadilika. So ili Mungu atusaidie asimuondoe Mama Samia, ila afanyeje? Abadilishe mfumo. Mfumo ukae sawa. Tuombeni mfumo huu ukae sawa, haki tawale, hofu ya Mungu ingie ndani ya watu. Kila mtu anayepewa nafasi ajitambue kwamba mimi niko hapa kwa ajili ya kuhudumia watu, sio kwa ajili yangu mimi. Kabla hajaamua chochote ajiulize, hivi Mungu angekuwa ndo anatawala hapa angefanya hivi? Hiyo ndio maana ya kuombea nini? Mfumo. So ukiombea watu wafe hawatakufa. Mungu sio katili kiasi hicho jamani. Mungu wa rehema mbona? Wewe umezini mara ngapi? Umefanya shida mara ngapi? Umefanya madhambi mara ngapi? Mungu alikuondoa? Kwa nini unataka huyo aondolewe? Au kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa dhambi yake ndio kubwa kuliko ya kwako? Na walivyo wajinga utashangaa. Amelipwa, amelipwa. Uliniona? We. Shut up.